Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo imehappen kwa Harmonize Konde Boy. Ni kwamba bwana Harmonize bwana hivi karibuni amepata nafasi kama nilivyokuelezea katika update iliyopita kuhusiana na swala hili la movie ambayo movie hii bwana inakwenda kwa jina la A Life to Regret. A Life to Regret, yani akiwa anamaanisha kwamba kwa Kiswahili wanasema kwamba maisha ya kujutia bwana. So katika hii part ya segment hii bwana ya movie ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa tutashuhudia kumuona Harmonize akiwa ameshirikishwa katika movie hiyo, ambapo movie hii bwana ni kwamba imetengenezwa kwa quality ya hali ya juu, imeshirikisha wasanii wengi, mastaa wengi tu hapa duniani. Sana sana imebezi zaidi katika upande wa muziki, kwa sababu humu ndani bwana kuna Big Fizzo ambaye ni msanii kutoka Burundi, pia yuko Harmonize, H Baba, Pacho Mwamba, Awilo Longomba na wengine kibao. Lakini ukiachana tu na hao wasanii wa mziki, pia vile vile imehusisha watu wengine katika kategori nyingine, hususan kategori za filamu zaidi, kama vile wakina kama unavyofahamu ni kwamba moja kati ya waigizaji wazuri tu kutokea Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Nelly Kamwelu, yeye pia yuko ndani ya movie hiyo, ambaye yeye ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana. Tumemwona katika zile episode za Idris Sultan, tumemwona pia katika music video kibao. So naye pia tunamuona humo ndani, naye pia yupo katika hiyo filamu. Pacho Mwamba tunafahamu pia ukiachana kwamba ni msanii wa mziki, lakini pia tumemwona katika movie nyingi tu, pia vile vile ni mwigizaji mzuri. Pia yuko mwanamama ambaye pia naye pia tunamjua kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii wazuri tu kama vile atakuwepo pia na yeye, kutakuwepo na Angel Mericato ambaye ni mmoja kati ya wasanii wazuri tu hapa Bongo, tumeona katika tamthilia kibao na movie za kutosha. Bila kumsahau Stan Bakora naye pia atakuwepo humo ndani. So ni kwamba bonge moja la movie hili hapa linakuja kwa jina hilo la A Life to Regret. Leo nataka nikusomee baadhi ya mitazamo ya watu kuhusiana na Harmonize kushirikishwa katika movie, na pia vile vile nataka nikuelezee baadhi ya cast, yani wahusika ambao wameshirikishwa katika movie hii na nafasi ambazo wamepewa kucheza. Kwanza kabisa nitaanza na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Nelly Kemwelu, ambaye yeye bwana amepewa nafasi ya kucheza kama Mrs. Savilian ambaye ni mwalimu ambaye amempoteza mama yake. Ni kwamba hapa wameelezea wenyewe hawa waandaaji wa movie hiyo ambao wanafahamika kwa jina la BJB Films, ambao wameeleza kwamba our actress Nelly Kemwelu acting as Mrs. Savilian teacher has lost her mom. We are very shocked with this sad news. Hapa wanazungumzia tu ile issue ambayo imemkuta Nelly Kemwelu hivi karibuni. Ni kwamba alimpoteza mama yake katika maisha ya uhalisia, lakini humu katika movie hiyo ya A Life to Regret atakuja kucheza kama mwalimu. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana na yeye amechezeshwa kama mwalimu, lakini kuna huyu jamaa anafahamika kwa jina la Big Fizzo ambaye nimesema kwamba ni msanii kutoka kule Burundi. Yeye katika hii filamu ya A Life to Regret amecheza kama Uncle Leo katika movie, na pia vile vile Stan Bakora yeye amechezeshwa kama mwalimu pia vile vile, ambapo watu wengi sana wameshangazwa na hiyo role ambayo amepewa Stan Bakora, kwa sababu tunafahamu kwamba Stan Bakora ni comedian, amechezeshwa kama mwalimu katika movie hiyo. Lakini pia vile vile kama nilivyokuelezea atakuwepo H Baba ambayo yeye humu amechezeshwa kama DJ ambaye amepewa nafasi na ataitwa DJ H, atakuwepo humo ndani katika hiyo movie. Na Harmonize mwenyewe, ngoja nikutajie kwanza Awilo yeye mwenyewe amechezeshwa kama nani, and then tuje kwake Harmonize. Ni kwamba Awilo yeye amechezeshwa kama baba wa familia ambapo ana binti yake anajitahidi kumweka katika mstari. Yani hata trailer imetoka kidogo kipande cha Awilo Longomba akiwa ameigiza na binti yake, anamkataza asiwe na boyfriend kipindi anasoma, kwa hiyo anamnyang'anya simu na kumpiga makofi. So ni movie ambayo itakuwa na matukio mengi sana. So Harmonize yeye amechezeshwa kama Harmonize katika hiyo movie, yani Harmonize amechezeshwa kama msanii hivyo hivyo kama Harmonize. Sasa hatujajua kwamba atakuwa anafanya nini, na watu wengi sana sasa hivi wametulia kwa ajili ya kutaka kujua kwamba Konde Boy ndani ya movie ya Kikongo amecheza kama Harmonize hivyo hivyo. Sasa tunataka tuone, je, atacheza chezaje? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini moja kati ya vitu ambavyo mimi nimevifikiria Kwa nini Harmonize amecheza kama Harmonize? Kwa sababu waga watu wanataka sometimes movie kama hizi waga zinafanya vizuri sana duniani. Sasa ukicheza kwa jina jingine watu wanakujua kwa jina jingine, lile jina ambalo umelipata katika movie linakuja linameza hata jina lako wewe mwenyewe. Sasa ukizingatia kwa mfano kuna baadhi ya watu kama vile wakina Ray, jina la Ray limemeza, limekuwa ni kubwa sana kwa sababu amecheza katika movie watu wakamtambua kama Ray, lakini jina lake ni Vincent Kigosi. Sasa jina lake halisi linakuwa kidogo watu hawalijui. Sasa Harmonize hii movie inaweza kaenda labda Hollywood, you never know, watu duniani wakamjua kama angetumia jina jingine watu wangemjua kwa jina hilo ambalo anatumia humo katika movie. Kwa hiyo ameamua atumie jina lake mwenyewe Harmonize, ili hata kama movie ikiwa successful na mafanikio makubwa watu wakaifahamu duniani, basi wajue tu kwamba yule jamaa mwenye bleach anaitwa Harmonize na ndo kweli jina lake ambalo alitumia kwa biashara hapa Bongo. So hii ni smart move, yani ni kitu ambacho amekifanya kizuri sana, amefikiria mbali Harmonize, na ndo maana ameipokea nafasi ya kucheza movie hii katika hiyo role ambayo wameiandika hapo. Kwa hiyo atatumia jina hilo hilo la Harmonize. So hicho ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimekosha au vimewafurahisha watu wengi sana. Sasa maoni yamekuwa ni mengi na ni tofauti tofauti kuhusiana na hiyo issue. Of course tunajua kabisa kwamba wabongo bwana hawakawii bwana kufanya mambo yao katika mafanikio au katika moves ambazo watu wanazifanya. Na yeye ndo atakuwa, kuna watu wamenipa za chini chini kwamba inasemekana kwamba Harmonize ndo starring wa hiyo movie. Sasa tusubiri tuone nini kitatokea. So comment za watu zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation ya Harmonize bwana kuchezeshwa katika movie ya Kikongo, moja kati ya international movies, kwa sababu hawa watu nimeona wameshafanya kazi na watu wengi sana duniani. Hii kampuni nimeifuatilia na hizo update zote au maelezo zote nimetoa katika video ambayo imeshapita. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Mary Mary amesema bwana anaiga kisa Mondi yuko Netflix huko. Yani huyo amesema kwamba Harmonize anamuiga Diamond kwa sababu Diamond yuko Netflix. Sasa hapa kuna tofauti kidogo, watu inatakiwa wajue kutofautisha kwamba Diamond Platnumz bwana yuko Netflix, lakini yuko katika kategori nyingine kabisa, kwamba Diamond yeye kule yuko katika reality TV show ambayo anasimulia maisha yake, na Harmonize yeye hata kama akiingia katika sanaa hii ya kuigiza, sio kwamba anaigiza au sio kwamba issue ambayo ni real, ni kwamba yeye anaigiza kama msanii. So acting ni tofauti kabisa na reality TV show, waga ni vitu real. So hicho ndo moja kati ya vitu ambavyo mimi nimenote hapo. Huyu hapa anaitwa Gracious 660 amesema bwana, bora turudi kwenye movie maana Bongo Flava imekufa. Kuna mtu ambaye anaitwa Joe Major 2 amesema kwamba bro wako yuko Netflix, ukaona na wewe pia ukaona na wewe pia isiwe tabu. Kuna mtu mwingine anaitwa Kenny Derrick 9 amesema bwana, Konde ameamua achukue nafasi ya Bongo nafasi ya Bongo Movie. Amesema kwamba yeye amecheka sana, afu akasema kwamba bwana Konde Boy ameamua achukue nafasi ya Bambo kwenye Bongo Movie. Hapa mwingine anaitwa Tanzanian Beauty Couples amesema kwamba bwana ana tanga tanga bado anajitafuta, atajipata tu, tuzidi kumwombea, vita anayoingia au anayoipigania ni kubwa kuliko yeye. Mikono juu kwake Harmonize. The Real Don Delis amesema kwamba movie yenyewe kacheza na Ichibaba, afu akacheka sana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana muziki sio movie nyie, movie ni ngumu kuzidi shaba, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Kudru huyu ameandika hajaeleweka yani. Kuna mtu mwingine amecheka sana afu akasema kwamba bwana nyie bwana amsemi kina 50 Cent au Rotimi, ameuliza hivyo kwamba hawa watu ambao wanamsema Harmonize kwa nini anahangaika anaenda huku na huku na huku, kwa nini hawamsemi 50 Cent? 50 Cent bwana ni moja kati ya watu ambao wametanua wigo katika sanaa zao. Huyu anaitwa Fakia Shim 1. Yani 50 Cent yeye bwana ametanua wigo kwa sababu ni tunamjua kama rapper. 50 Cent ni mtayarishaji, yani producer wa movie kali tu hapa duniani, tunaweza kusema hivyo kwa sababu kuna movie kibao ambazo 50 Cent amecheza, kama kuna movie inaitwa Den of Thief, ni bonge moja la movie. Pia vile vile amekuwa ni producer na pia vile vile ameigiza katika series ambayo ilikuwa ni hit TV show ambayo inakwenda kwa jina la Power, ambao humo ndani walikuwa kina Rotimi na wenyewe pia ni wasanii wa kuigiza na ni wasanii wa kuimba. So the same thing applies kwake Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza, ni moves za Kinyamwezi anazifanya. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.